Sijui umenielewa? Salama mdogo wangu upo.
Nikuelewa mjomba wangu.
Ndio maisha yanakuwa hivyo.
Sawa bwana, unaweza kuongea kitu Dotto na kila mtu akakipokea vile alivyokipokea. Kuna story ambayo ulizungumza kwenye interview, nadhani uliulizwa swali kuhusu Sara wa Diamond.
Usiniingize mambo hayo bwana. Mambo hayo sina kabisa. Usinichonganishe na watu bwana.
Sio kuchonganisha
So si ushaambiwa kazi yangu ya zamani nilikuwa nanyang'anya. Basi ndio hiyo kazi yangu.
Lakini anasema anakushukuru kwa kujua kwamba yeye ni bibi.
Usinichonganishe na mambo hayo bwana.
Kwa hiyo ukimuona umsalimie na
Simjui bwana, vipi babu? Vipi bwana, mbona mnataka kumpa mtu kiki watu wamfollow kwenye akaunti yake? Mimi mwenyewe kashanipeleka mjini inatosha. Sikaniambia Dotto alikuwa anachukua vya watu. Si tayari watu washaniangalia ndo huyu. Si basi maisha yanaendelea. Kila mtu ana historia yake.
Lakini amesema ukimuona sasa hivi huwa unamsalimia kwa sababu ni bibi.
Nitamwamkia sio kumsalimia, nitamwamkia shikamoo shangazi. Basi maisha yataendelea. Una lingine. Lingine tena 2025 Mama Samia mitano tena. Na mama ndo kila kitu.
Mitano.
Bila mama nyie msingekuwepo. Na ndio maana mimi natamba na linga mamangu, Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu Hassan au Kizimkazi. Na hapa hivi. Basi ndo lingine.
Tulikuwa na shughuli pale Mlimani City juzi bwana, lakini Dotto ulikuwa usharudi China. Hujaonekana.
Bwana wako wengi.
Huyu ni nani sasa katika wale?
Oya, sisi, hamna mpambanaji naye, jeshi la mtu mmoja.
Moja ni nguvu, utengano udhaifu.
Unasikia kazi?
Kazi kazi.
Kumbe una akili. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Kidogo.
Life.
Basi bwana ndugu, unaona watu wana akili.
Dotto hujaonekana Mlimani City pale juzi bwana, watu wanadai.
Kidogo.
Nilikuwa Mwanza bwana. Vipi babu? Nilikuwa kwenye tamasha langu la Miss Mwanza. Au ulikuwa unioni? Ina maana katika matamasha yote kila mtu awepo.
Haya, mbona unakuwa?
Sio ngine tuna kazi za watu, tushakula hela zao siku nyingi. Kwa hiyo tarehe ikifika unakwenda kufanya kazi zao. Hivyo ningekuwepo hapo kwa mama Kizimkazi ungeniona. Si wengi mbona wameenda pale hawajaalikwa. Kwa hiyo ni tamasha la wote. Rais wa Jamhuri ya Muungano yuko pale, serikali iko pale. Kwa hiyo tamasha lote la serikali kila mtu anaenda. Si mpaka ualikwe. Na unawahi mapema kabla hajaja rais. Rais akiingia wewe unaochelewa hamna kuingia, kaa nje. Tusikilize kwenye TV. Basi maisha yanaendelea. Hao jiona watu fudenke wamezuiliwa wanalia.
Kitendo cha msanii kufanya albamu ya nyimbo kwa ajili ya mama, kwako umeichukuliaje Harmonize?
Nimefurahi sana, mpongeza rais wetu wa Jamhuri, mama ndo kila kitu. Mama lazima aimbiwe. Baadaye mdogo wangu, mdananda baadaye. Njoo baadaye mdogo wangu. Baadaye hamna, niko live duniani hapa.
Na anajua uko live.
Sijui mnanielewa bwana. Kwa hiyo tamasha lote la serikali mtu yote lazima aende. Na yule kamwimbia rais wetu, watu wote wamependa. Sawa, hata ukiimba nyimbo yote ya rais watu watapenda, tutakuja kusikiliza nyimbo yako. Hivyo vitu vya kawaida. Kwa hiyo mtu yote lazima atakiwa aende pale. Si mama kaimbiwa nyimbo nzuri rais wetu, bado tunampenda, tunamhitaji mama miaka yote tuwe naye. Sawa, kwa hiyo kila mtu anaimba utamaduni wake aloupenda moyoni. Na ukiimba nyimbo yako nzuri, mwandishi wa habari, tutakuhitaji na wewe. Njoo tusikize nyimbo yako na komwe lako hilo.
Tunakwenda. Dotto, umeniambia kwenye shughuli ambayo rais anakuwepo lazima kila mtu akufikie na awahi. Tumeona dada yetu Wema Sepetu bwana alichelewa kidogo shughuli saa 1 akafika saa 3.
Yaani ngoja nikwambie, ndio nakupa protocol za nchi. Sawa, nchi na protocol yake. Hata uwe nani, rais ndo wa kwanza ulimwenguni huu, ndo kila kitu. Kwa hiyo ingieni nyie kwanza. Akishaingia mwenye mji wake mama Kizimkazi, alochelewa akae nje. Si aingie mama yeye ndio uingie tu ujionyeshe pale udange katikati ya watu upite fulani naye huyo haitakiwi. Protocol za nchi haziko hivyo. Protocol akishaingia mwenye mji wake basi alochelewa kachelewa. Hata uwe nani. Sawa. Hata angekuwa huyo mnaosema dunia hii yake anaimba peke yake naye angezuiliwa. Sawa. Mama si alimtaja pale, mbona hayupo? Nasibu. Ina maana tarehe angechelewa angezuiliwa. Kwa hiyo msifananishe watu, yule ndo rais mwenye mji wake. Sawa, rais kitu kikubwa. Kwanza pale tushukuru mama kaja kusikiliza wimbo, kumpongeza Harmonize to fly. Rais ana mambo mengi kwenye nchi. Kwa hiyo nafasi kama ile fursa tunafurahi. Ni jambo la heri la kulipokea mikono juu. Mama kaacha shughuli zake, serikali iko pale, tunafurahi. Fursa kubwa ile, mtu yote haipati ile fursa. Ni bahati unaenda kusali ukimaliza. Au jamaa mdogo wangu yuko na bi mkubwa. Kizimkazi Harmonize, bi mkubwa yuko hapa. Lazima ufurahi, fursa nzuri.
Lakini mama pia akasema vijana waungane wasiwe na matabaka tabaka. Rayvanny kaenda pale kwenye ile shughuli, lakini kutoka upande wa pili Wasafi hakuna hata mtu mmoja, yani sio Diamond sio nani.
Hivyo vitu waache wenyewe wasanii kama wasanii, hivyo havikuhusu wewe mwandishi wa habari. Na hamna mtu anaishi kimatabaka hapa. Watu wote tunaishi ye tu, wote tunakutana sehemu nyingi tu. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Mama hawezi kuongea vitu kama hivyo. Kasema tuendelee kupendana. Hajasema kimatabaka. Kimatabaka unasema wewe. Tuendelee kuungana kwa pamoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Yaani tudumishe muungano. Ina maana watu wako kwenye bize zao bwana. Usimwambie mtu ajaja. Mimi mbona sijakuwepo, nilikuwa Mwanza. Utaniambia mimi sijaja? Ujue wewe umesoma mpaka la ngapi? Wewe una knowledge. Make sense, you know, some people day college. Habari vipi? Nitakutoa kwenye reli. Mimi na elimu dunia. Ndio maana mimi wasomi wananichukia. Dictionary imelala hapa.
Dex.
Sawa, dictionary imelala hapa. Mwaka wa 9 Mzumbe. Acha bwana.
Mwaka 9 ulikuwa unachukua degree.
Nasomea kumbukumbu watu kama nyewe mnaosahau. Huyu ana akili. Wewe ni umesahau nimekukumbusha. Mwaka wa 9 kumbukumbu.
Wewe uko unasomea taaluma ya
kumbukumbu kama nyie mnaosahau waandishi wa habari. Wewe nimekurekebisha hapa. Ndio ujue elimu yangu ada yangu nilikuwa nalipiwa na faida.
Lakini watu wanasema unawazuga tu kwenye mitandao kwamba hujui kusoma na nini, lakini unajua vizuri kabisa.
Natukanwa kila siku kwenye mitandao, natajiwa na watu. Tena wengine hadi rafiki zangu wanajaribu wajue leo tunajua mimi sijui kusoma. Na ndio maana mpaka leo bado niko wa mwisho. Walosoma muwaoni huko wako juu, wako na kina nani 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 nani. Sisi tuko hapa chini ya mwembe tu. Mwezi wa 12 kama kawaida, msimu wa nyani. Tunachekelea tu. Maisha yanaendelea. Au ulikuwa unatakaje? Wengine saizi hawaji hivi, hawavai hivi kusimama.
Ilikuwa ni hayo tu ndugu yangu.
Si wanajiona hao dunia ya 10. Si maisha yetu ndio ya kizalamo. Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi.
Sawa, tumeongea sana mambo ndugu yangu, lakini umesema hutaki kuongea sana kuhusu hilo. Lakini jana nimeona comment za watu nyingi sana kwamba Dotto unaongeaga sana mpaka unapitiliza. Yaani watu kama wamechukizwa pia na kauli yako ya kusema Sara ni bibi.
Oya samani bwana, tatupa maiki zako chini bwana. Samani sana bwana. Hao ndugu zako wewe. Ndio maana unaona mimi sifungi comment. Watu wenye akili nusu kama nyewe ndio mzione. Sawa. Na yale maneno yenu mabaya makali ndio yanazidi kunitambulisha mimi dunia nyingine. Kwa hiyo mimi nachekelea tu. Kwa hiyo usinipambanisha na watu ambao siko nao kwenye maisha yangu. Sawa, wewe niulize magari leo unauza muda gani? Leo gari gani nanunuliwa? Sawa. Eh bana wewe mtu wa Mungu njoo Isa, njoo bwana. Njoo. Wewe vipi rafiki yangu una hela unakaa kwenye magari umejikunyata? Kwani benki hawajakuachia? Njoo. Cheki visuali vyake vimembana kama mkono wa gita. Njoo bwana. Njoo mdogo wangu huyu. Bila mimi dunia haiwezi kuiendesha.
Mdogo.
Njoo bwana Isa.
Mtoto kama mkate anasemaje na hapa ipo. Jamani.
Sasa tunapiga naye story, yeye amesema ilikuwa ni jambo la kimtandao na nini.
Magari yangu si kanunua yeye, alikuwa hataki kuuza kweli. Kuja nikamwambia nunua yeye haraka sana. Ndio kanunua kanipa milioni 45 yote mawili.
Akanunua.
Kesi imeisha. Wewe kwani hauzi magari yangu? Mimi msingi wangu mdogo na magari matano. Yeye ana magari uwanja mzima mpaka watu hawana pa kulala.
Lakini bado akawa anakuonea choyo.
Anaweka chongo. Sasa unaona nitampiga teki. Kumbe hamna chochote. Ya Mungu tu. Si unajua. Mimi mwenyewe naona maisha ya bahati mbaya. Leo namiliki gari 6. Wakati watu walikuwa kila saa akipita huyo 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 atapita sasa hivi.
Kwa hapa sasa umeniita unichambe au ni
Nakufahamisha wasikiza waandishi wa habari bwana. Nikuchambe una nini Isa? Bado hela zako za benki.
Haya magari yake uliokuwa unakataa kuuza Isa.
Wewe bado hela zako za benki zina mzunguko wa mikono 6 ya watu, sasa mpaka zitimie 10. Leo wewe una hela sasa Isa. Wewe sema unafanya biashara ni mzungu. Yaani wewe
Bwana, niulize hayo maneno hatuwezi kumaliza.
Sawa bwana Isa, wewe umesema ile jambo lilikuwa tu ni katika kuchangamsha mtandao na nini. Dotto anasema ni kweli bwana, magari yake yapo na ulikataa kuyauza. Hapo tuelewe.
Labda nikwambie hela siku zote na kugombanisha hadi na ndugu yako. Sasa wewe aliona Dotto anakuja kasi. Alishazoea Dotto yule kuomba magari yake kunipa, akitokea mteja simama hapo hapo. Kumbe maisha yanabadilika. Alikuwa ananyanyasa huyu. Angalau alikuwa anapiga kelele magari yake anauzika, akinipa gari sina la. Siende hata sehemu zangu. Yaani kuvuka mwenge pale najishauri mpaka utaiona simu yake. Isa Kichogo huyu anapiga. Yuko wapi mtu? Mungu huyu. Mungu. Sasa hivi lazima niogope. Na magari yangu. Mke wangu nimemnunulia. Hata yeye mwenye magari mke wake hajakumnunulia. Huyu hapa. Sitaki kuongea mengi.